Bwana, nipo na MZEE wa KIBEGI CHA MAKOMBE kuweza kuzungumza. Bwana mzee wa Kibegi, sofa Kibegi kina muda gani tangu kianzishwe Kibegi?
Naam. KIBEGI CHA MAKOMBE cha wana Simba kindakindaki unstoppable, wazee unyama mwingi, ni wale wale ambao tunasema ni wale wale wana Simba.
Kina muda gani tangu mkianzishe iko KIBEGI CHA MAKOMBE?
KIBEGI CHA MAKOMBE mpaka hivi sasa kina muda takriban miaka 4. Naam.
Na ndiyo miaka ambayo Yanga ameweza kuwa bingwa wa NBC Premier League. Je, KIBEGI CHA MAKOMBE kina uhalisia na jina lake?
KIBEGI CHA MAKOMBE ndio kinawarisia na jina lake, lakini bado hakijapata mafanikio. Unapokuwa unaanzisha jambo fulani huwezi kupata mafanikio leo leo. Lazima uaso, lazima uendelee kuwa mvumilivu katika jambo lolote lile, lakini mafanikio yatakapokuja anza kumiminika, basi hapo ndipo utamuona KIBEGI CHA MAKOMBE akinawiri, akipendeza, akienjoy, kwa sababu hiki KIBEGI CHA MAKOMBE ni asili ya wanasimba, jinsi ambavyo tulivyokuwa sisi. Unajua tumekuwa tukifanya vizuri kwenye NBC toka zama za Voda na nini, yani kiufupi tumepotea ndani ya misimu minne ambayo hatukutarajia kupotea, lakini tunaamini KIBEGI CHA MAKOMBE kinaenda kuneemeka kipindi hiki.
Baada ya kutoka kwa bingwa barani Afrika, sasa hivi macho yenu umepeleka pale katika mashindano ya CRDB Cup pamoja na NBC Premier League. Je, unaona begi la makombe likivila hivyo vikombe vilivyobakia?
Yes. Mimi naweza nikakuthibitishia tu kwamba hivi sasa Simba haiko tayari kupoteza kikombe chochote mpaka hivi sasa. Tunaamini kabisa tunaenda kufanya vizuri, na kitu ambacho kinaweza kikasababisha tukafanya vizuri ni muunganiko wetu na namna jinsi ambavyo tunaweza tukajumuika katika baadhi ya maeneo kwa nguvu moja, kama vile kauli mbiu yetu inavyosema, nguvu moja ndio inaweza ikapelekea makombe yetu sisi kuyachukua, yaliyobaki yote tunaamini tunaenda kufanya ubaya ubwela season 2.
Bana, pengine kwa performance ya wachezaji wako kipindi cha pili wakionekana kuchoka sana, performance ya kipindi cha kwanza na cha pili tofauti. Je, kutokana na uzito wa kikosi cha Yanga, rotation ya kikosi chao, huoni kwamba tarehe 1 kama unaenda cruise?
Katika upande wa tarehe 1 mimi ni kuhakikishia tu kwamba wanasimba na timu yote wek iliyojikusanya ndani ya Simba hakika tuko vizuri, na nakwambia kwamba wachezaji wa Simba wanaodai kwamba wanawahi kuchoka ama wanawahi kuruzi, nikwambie tu, nikuhakikishie tu kwamba hiyo ni technique katika benchi la ufundi, namna jinsi ambavyo tunataka kuwachota kiakili, kama jinsi ambavyo hata wewe kuna maeneo tumekuchota tukukuaminisha tu kwamba hiyo ndio unayoiona Simba, lakini siku ya mwisho wa siku utakuja kushuhudia kwamba Simba inafanya kitu gani.
Huo ni mpango mkakati.
Huo ni mpango mkakati. Sasa hivi tumemwambia mwalimu kwamba afanye jinsi anavyoweza, mbinu zake zote azitoe, akili yake yote aitoe kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Moja ya akili ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza na psychology baadhi ya za kisoka wanazozijua wao, na ndio maana unaweza ukaona mchezaji anaomba sabu, mchezaji kaanguka tu kwa makusudi, mchezaji hivi, lakini hiyo yote tunamaanisha kwamba hatutakiwi kujulikana. Kule kwingine si tunajua watu wa kukimbia wale
Huo ni mpango mkakati huo.
Huo ni mpango mkakati. Usiwaamini sana watu wa Simba sasa hivi, tuko kimitego mitego sana, tuna jambo letu kaka.
Wahenga watu waamini tarehe 1.
Wahenga watapoteana, yani wahenga watapoteana, kwa sababu ninavyokuambia hivyo, jinsi ambavyo tumejipanga ni kuja kutikisa ardhi ya Tanzania, kuaminisha kwamba sisi sio kwamba jinsi ambavyo walikuwa wanadhani kwamba tumepotea, sasa tumerudi kwa kishindo na tunamfunga mtani. Na hicho ndicho ambacho kitu ambacho kinahitajika hivi sasa. Heshima yetu kurudi ni kitu ambacho tunakihitaji, sio kwa hiari, tunakihitaji kwa nguvu. Heshima ya Simba kurudi sasa hivi hata kwa nguvu tutairudisha.
Bwana, pengine KIBEGI CHA MAKOMBE kina uhusiano gani na Ubaya Ubwela season 2?
Uhusiano ni mkubwa sana kwa sababu moja ya swaga ni ambayo imekuja na tumeifanyia kazi ni Ubaya Ubwela, japo haijaleta mafanikio toka tuianzishe, si ndio? Ni kama vile KIBEGI CHA MAKOMBE hivi na uhusiano hivi kwamba bado hatujafanikiwa katika misemo hiyo, katika kibegi chetu hiyo.
Ni aina fulani fulani ambayo tunarudi kule kule kwamba lazima kila kitu kiende katika standard ya kuvumilia. Tuendelee kuvumilia, mafanikio yanakuja. Kwa hiyo Ubao Bora season 2 na Kibegi cha Makombe ni kama Kulwa na Doto, wataenda moja kwa moja mpaka kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika haya ambayo tumeyapanga.
Pengine imani ipoje kwa washabiki Kibegi cha Makombe na imani ya kuchukua ubingwa wa mwaka huu wa NBC Premier League?
Imani kwa mashabiki iko, unajua sasa hivi mashabiki wamegawanyika. Ni kuhakikishia kwamba mashabiki wamegawanyika. Wapo ambao bado imani zao hazijarejea. Wapo mashabiki ambao mpaka hivi sasa kama wanaona nuru hivi. Hata mimi mwenyewe ni miongoni mwa mashabiki ambao ninaona kabisa Simba yangu inaenda kuimarika na imani imeanza kurudi kwa baadhi ya watu. Sasa tuamini tu kwamba mafanikio ya timu yoyote ile lazima ipite kwenye kaa la moto, iungue, ipitie tabu, ihangaike, watu wakosane, watu baadaye wanakuja kukaa sehemu moja kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa vizuri. Na mimi naona Simba yetu inaenda kukaa vizuri. Si umesikia mpaka mambo ya makatiba, mambo sijui ya nini, mambo yanakwenda kuwa vizuri, Simba inaenda kuimarika. Kwa hiyo wana Simba tunarudi mezani kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania kitu ambacho tulikipoteza ndani ya misimu kadhaa, na hivi sasa tunaenda kurudisha heshima yetu.
Pengine kwa kumalizia, una lipi la kusema ukiwa umeshika hiko kibegi cha Makombe?
Ninachoweza kusema ndani ya baadhi ya wanafamilia ya Kibegi ama wanafamilia wa Simba ni kwamba kuhakikisha tu kwamba hivi sasa tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kuendelea kuisapoti Simba yetu kwa kila hali. Unajua kitu unachokipenda lazima utakitumikia, utakihangaikia, utatoa kitu ambacho huenda muda na baadhi ya vitu vingine kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Kwa hiyo Simba bado inatuhitaji na sisi ndio wana Simba, na tunahakikisha kwamba tuko na Simba yetu mwanzo mwisho kuhakikisha Ubao Bora unafanya kazi.
Bana.